Yeah.
Hata mseme Mrasha amefanya nini, Mrasha amefanya nini,
So umesema wewe na pesa hamuachani.
hivi hivi tunatembea pamoja, nakwambia.
Kama makalio hamuachani. Tuligongewa mbaya sana. Mbaya sana.
Ah, mbaya vibaya sana.
Wow, huyu ni Wazirian Boy. Na leo tunataka tuangalie story ya Mrasha maze. Mmeona kitu chenye Mrasha alifanya, eh? Sikiza, huyu jamaa amekuja Kenya na ni kama ameambukiza more than 200 ladies HIV AIDS. Oh, hii story ni mbaya sana, usitake jua. Bulanda. Nasikia kule Ghana aliambukiza 800. So maze, kumekuwa na hii discussion nimekuwa ina happen pale kwa social media. And leo nime happen kukutana na comrades kutoka St. Paul's University. Watuambie maze, kwa hii like nowadays tuseme tu reality. Sahi kwa relationship mnaangalia nini? Do you consider money or you consider emotions? Cause wanasema eti saizi wanaume wa Kenya hawana time ya kuspend na ladies. So mi nimeamua tu kuwauliza leo, maze, mnaangalia nini? Ni money ama ni emotions? Acha nianze na huyu dem mwenye amevaa hoodie hapa. My sister, utasema unasemaje kuhusu hili swala?
Yes. Ah,
Una consider nini saizi kwa relationship wewe? Ni money ama emotions?
ni ngumu, but most of the people nowadays they consider money.
Yeah. Money.
Hadi ukiangalia like nowadays percentage kubwa they are single and what they want from men actually ni pesa tu peke yake, hakuna true love hapo ina exist.
Ni pesa. Yeah. So umesema pesa ni everything.
Pesa ni everything kwa relationship.
Wow, we have another beautiful lady hapa amevaa.
But si mimi.
Wow, how are you, my dear?
I'm good.
You're good. So wewe unasemaje, ni emotions ama ni hela?
Yeah, I'm good. Yeah, I think both matters.
Yeah.
Juu like kama uko na do kwa hiyo relationship na there's no peace. Na kuna hii relationship emotions ziko like have kuna peace hapo. So me, I go with both.
Yeah. You go with both. Wow, huyu amesema mazee, pesa na emotions zinatembea hivi, haziachani hata.
That's
Tuko na gentleman hapa hivi mazee. Bro, vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Mi niko fiti.
Nakuona weather imekubali, eh?
Ah, imekubali mazee.
Yeah.
Yeah.
Maze, unasemaje maze? Tuligongewa mbaya sana. Mbaya sana.
Ah, mbaya vibaya sana.
So madem maze, unaonaje, ni pesa ama ni emotions?
Mi naona first place ni hao sasa walikuwa wanajaribu kusecure their future cause wakiona Mrussia wanaona do, wanaona do.
Wanaona do.
Alafu secondly ni hao wasee wako driven na money, wako money oriented, unaona, in that hakuna kitu kaa love hapo, ni do tu wase walikuwa na ukiangalia, ukifuatilia hizo story poa, utapata wase walikuwa wanaangalia do do sana sana.
Money, yeah. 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 Exactly. Wanafuata. But kuna huyu lady mwenye ulimuona vizuri alikuwa na gari.
Yeah.
Ikabidi ametumia gari ya bwanake kwenda kuona Mrasha. Do you think bado ni pesa?
Unajua another developing story ni ati huyu Mrasha pia alikuwa anatumia ile juju ya Ghana. Kuna ile juju ya Ghana, kuna juju ya Ghana fulani huyu Mrasha alikuwa anatumia in that alikuwa tu akiongelesha dem, dem anafollow, anamfuata, then wanamalizana.
Oh. Yeah, ana fall. Anamalizana.
Yeah, so ni walikuwa Marasha wanatoka huko Serbia, wengine wanatoka Russia, so ndo walikuwa wanatumia ile juju ya Ghana ile. Kuna kijuju fulani kia Ghana chenye wanatumianga. So kuna venye walibuy hiyo juju walikuwa wanatumia kwenye walikuwa wanatumia huko Ghana, Kenya and so on. But hata ukiangalia the core of the story ni okay, these women are money oriented. In short,
Money oriented. Si kwamba ni cheap.
si kwamba ni okay, ni cheap in a way because kama ni money oriented then ni cheap.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, oh, mademu wetu ni wazee.
Kwa sasa ni cheap tu, obvious ni cheap.
Umesema bulanda au mademu wetu ni cheap.
Ah, cheap.
Alafu sasa kuna huyu maze ana smile tu. Wow. Ni aje sister?
Poa sana Michelle.
Nikuite nani? Michelle, Mishi mwenyewe.
Yeah.
Michelle. Bro amesema hapa eti nyinyi ni cheap. Really?
Wacha nikwambie.
Yes.
Call me delusional now, but I'll go for money.
You go for money.
Anything ina involve kutoka block, hata mseme Mrasha amefanya nini, Mrasha amefanya nini.
Yeah.
You know Kenyan girls, si tuseme Kenyan girls, like me personally, I'll go for money whatever the situation is.
So umesema wewe na pesa hamuachani.
Hivi hivi tunatembea pamoja, nakwambia hatuachani.
Kama makalio hamuachani. Sasa wewe, lakini hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Do you know that pesa Pesa ni huwa anasema money is the source of all evils.
Hapana.
Why do you prefer kwenda na evils?
Hakuna cha evil. Sasa niambie wewe utakula tuseme for example a Kenyan man unaletewa hata kwanza hata si maua. We ni mechi, utakuwa unakula mechi kila siku? You can't, you can't.
No,
Bana, pesa ina sustain hiyo mechi, pesa ina sustain hiyo love hata kama hakuna affection. Manze, I will stay there.
But what if mi nakupea do na siyuko karibu na wewe, you don't feel me, and una demu anataka leo msee mwenye anakaa naye pamoja, wana share everything.
I will. Sasa Mimi unaona hata ukinipea pesa na uko hata sitashughulika.
Ama you are not a kind of
Mimi bora niko na pesa, I can sort out everything I want. I can buy whatever I want. I can go shopping. I can flex around. My friend, siwezi complain mambo na affection.
Wow. Michelle amesema aje? Amesema pesa ndo everything. Yaani amesema pesa ni sabuni ya nini? Ya roho.
Roho.
Ladies and gentlemen, hiyo imekuwa very nice discussion tukiongelea story ya Mrasha. So tupatane tena in the next episode. Tutakuwa tunakwambia nini? Tutakuwa tunakuja kuongelea. Shukran sana, ensure that una subscribe pale YouTube Waziri TV, pale TikTok ni Arnold Wazirian Boy. Shukran sana. Mmesema ni top shotter. Top shotter, eh? Sawa sawa. Shukran.